Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamda ash-shakirina li ni'amihi alqabilina alayhi almuthnina lah, la nuhsi thana'an alayhi huwa kama athna ala nafsi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, sallallahu wa sallama wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-amajid, awalan, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunazidi kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturudisha tena msikitini baada ya mtihani wa maji, na mara nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analifanya hili ili tuweze kutambua makana na sehemu patukufu kama msikiti. Wengi kwa hakika walihuzunika kuwa hawakuweza kuja msikitini kwa masiku mawili takriban, lakini ni fursa adhim kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesikia kilio chetu na hali iko shwari, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri wasimamizi wa msikiti katika kazi kubwa wanaoifanya kuandaa mazingira, na hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomweleza Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Ismail, an tahira baitiya lit-taifin wal-akifin wa ruk'i sujud. Ni kazi aloamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sayyidina Ibrahim, isafishe ama usafishe msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya wale wanaokuja kuswali, kwa sababu ya wale wanaokuja kufanya tawaf, na kwa sababu ya wale wanaokuja kuketi al-i'tikaf. Na kwa sababu kumetajwa pia al-i'tikaf, tukumbushane kuwa tunaweza tukatia nia ya muda ule ambao tutakapokuwa msikitini hapa na tukapata fadhila na thawabu za al-i'tikaf. Na kama tumetaja mara nyingi katika darasa zetu kuwa madhhab ya al-Imamu Shafi'i ni masaila wasia katika suala la al-i'tikaf, ni jambo liko wazi sana, unaweza ukaketi i'tikaf japo kwa dakika chache na ukapata fadhila. Kwa hivyo kuhuisha huu wakati ambapo tuko darasani, ama yoyote ambaye ataketi basi asisahau kutia nia ya al-i'tikaf. Antahira baitiya litaifin, safisha ewe Ibrahim na wewe Ismail nyumba yangu tukufu kwa sababu ya wale wanaofanya tawaf, wala akifin, na wale wanaoketi katika al-i'tikaf, warukai sujud, na wale wanaosali wakirukuu wakisujudu, wa hakadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie wasimamizi wa msikiti na yoyote yule ambaye ana mchango wake wowote katika kutekeleza kazi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Darasa letu la leo ambalo tulikuwa tumetaja kisha mwisho mvua haikuwa rafiki na sisi, ni hadithi ya 8 katika msururu wa al-Arbauna Annawawiyyah. Hadithi hii an Ibn Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa yuqimu as-salat wa yu'tu az-zakat fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum 'ala Allahi ta'ala. Rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim fi sahihayhima. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi, imepokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake na al-Imam Muslim vile vile katika sahihi yake. Tulikuwa tumetaja pale awali kuwa katika hadithi zinazofahamiwa makosa, mojawapo ni hadithi hii tunaoisoma mbele yetu. Na tunapopambana mara nyingi na wale ambao tunawaona pengine wana hamasa, hawataki kutumia sheria kama ilivyo, wanachukua maneno kwa juu kwa juu. Sababu kubwa ni kupambana na hadithi kama hizi au aya zinazofanana na hadithi kama hii, kwa sababu ukitizama hadithi hii utakuja kuona maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kama hauna talaqi. Na talaqi tumetaja mara kwa mara kuwa wewe unahitaji uwe na mwana wa chuoni ambaye atakayekushika mkono kukuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maana yake ni kuwa yule mwana wa chuoni katika ilmu alizozipokea ni sanad al-muttasil, is a transmission chain. Abun yatalaqa an abihi wa hakadha faya laka min aba kiramin wa ajdadin, kuwa yeye amesoma kwa shekhe lake, shekhe lake amesoma kwa mwalimu wake, wa hakadha, ikawa kuna transmission chain, as-sanad al-muttasil, kutoka kwa mwalimu unayesoma kwake ila Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ala sabili almithal, wewe unaposwali, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona nikiswali. Mimi niko katika century nyingine, niko katika karne ya 15, takriban miaka 1500 Mtume Muhammad ashaondoka duniani. Sikuonana naye, sikumuona akiswali, lakini nina hakika ya swala ninayoiswali ni swala ya Mtume Muhammad kwa sababu ya as-sanad al-muttasil, transmission chain. Na haya tumeyazungumza katika baadhi ya mazungumzo kuwa dini ya pekee katika huu ulimwengu ambao una talaqi, ambao una transmission chain na ni al-khabar as-sadiq katika al-yaqiniyat al-kubra ni Uislamu peke yake, Uislamu peke yake. Na hapa tumetaja pia katika khutbatul Jumaa katika moja katika misikiti tulipokuwa tukirakiz katika suala la sanad al-muttasil, tukawauliza ndugu zetu wa Kikristo swali ambalo ni la kiilmu, na swali lenyewe sisi katika Uislamu hatuna wasiwasi nao kwa sababu tunao transmission chain. Swali la kwanza ilikuwa ni wale wapokezi wa mafunzo ya Sayyiduna Isa, Yesu, ambao tunakuja kuona kuna Mark, kuna Luka, kuna Matthew, kuna majina kadha wa kadha. Swali la kwanza, Mtume Muhammad, Sayyidina Isa alayhi salam alikuwa katika Middle East, alikuwa katika ardhi ya Palestine, alikuwa katika Sham, Syria. Haya majina sio majina ya watu waliokuwa katika Middle East. Haya majina yametoka wapi? Swali la kwanza, ili kuweza kufahamu kuwa haya mapokezi ni sahihi, haya mapokezi ni hakika. Hili ni swali la kwanza tuloulizana katika khutbatul Jumaa. Swali la pili lilikuwa huyu Matthew ni nani hasa? Ni Matthew ibn Man?
Babake ni nani? Babu yake ni nani? Alikuwa katika umri gani? Je, kuna possibility umri wake kuweza kupokea kwa Sayyidina Isa alayhi salatu wassalam? Na hizi habari hauwezi kuzipata isipokuwa katika dini ya Kiislamu. Dini ya Uislamu alhamdulillah, na hususan elimu tunaoisoma hapa ilmu alhadith au hadithi za Bwana Muhammad, utakuja kuona kuna ilmu inaitwa ilmu rijal, elimu ya kuwajua wale wapokezi wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikawa kuna baadhi ya watu wakionekana katika hadithi, ile hadithi yaitwa dhaif, pengine hata hakuwa mrongo, pengine huyu bwana alionekana akila kwa kusimama, au pengine amekula barabarani mbele za watu. Watu wakasema ikiwa hakuweza kuchukua adab min adabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tutaamini vipi kuwa maneno anoyazungumza ni maneno haki anatoa kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wasallam? Kwa hivyo tukaangalia mpaka akhlaq, maadili yake. Kwa hivyo dini ya kipekee ala wajhi al-ard, katika huu ulimwengu ambao unao sanad al-muttasil, transmission chain ila Rasulillah, ni Uislamu pekee. Na ndio moja katika mfano tunaofanya kuwa sallu kama raaitumuni usalli. Wewe hukumwona Bwana Muhammad, lakini aliyekufunza na aliyemfunza ni sanad almuttasil ila sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya haji. Hatukumuona Mtume Muhammad akifanya hajjatul wada, lakini tumesoma kutoka kwa walimu wetu, na hao walimu wamesoma kutoka kwa mashehe zao, wa hakadha, kutoka mpaka ila sayyidina Rasulillahi alayhi assalatu wassalam, ili tuweze kufahamu aya na tuweze kufahamu hadithi za Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, la budda min as-sanad al-muttasil. Hatufai kutafsiri tu kwa sababu tufahamu lugha ya Kiarabu, la, mara nyingine tutakana tufahamu undani wa maana haya, na maana yenyewe tutakuja kuelewa kutoka kwa Mtume Muhammad mwenyewe, ama kutoka kwa masahaba waliokuwa na Mtume Muhammad, au katika tabiina waliofundishwa na masahaba, wa hakadha ila yaumina hadha, kuwa ni alilmu. Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika suala hili anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye ilmu walokuwa na sanad, transmission chain. Ikiwa nyinyi mlikuwa hamna sanad, ichukueni elimu yenu kwa wasomi. Ingawa maisha tunaoishi hivi leo ni vigumu sana kumjua msomi ni nani. Wengine wanaona msomi ni alovaa kanzu na kilemba kama mimi. Wengine wanaona msomi ni anayejua kuisoma Qur'ani. Wengine wanaona msomi ni yule alokuwa na fasaha katika khitaba. Na haya yote sio alama za ilmu. Elimu ni kitu mbali na mavazi, elimu ni kitu mbali na khitab, mazungumzo, elimu ni kitu mbali na mengi ambayo kwamba tunayashuhudia. Kwa hivyo kunazo sifa walizoziweka wanawazuoni katika kuwatambua wasomi ni kina nani, na penginepo insha Allah taala katika darasa letu hili, pengine mwisho biidhnillahi taala, tunaweza tukataja baadhi za alama zinazohusiana na ni nani msomi wa kweli, ni nani tunafaa kupiga goti kwake kuchukua ilmu. Si yeyote ambaye atazungumza aonekane yuwazungumza tukachukua ilmu kwake, la, tutaangalia sanadi yake ikoje. Wewe umesoma kwa nani? Akhlaqi yako ikoje? Maadili yako yachukua na vipi na mafunzo ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam? Tutakuja kutaja biidhnillahi taala katika msururu wa mazungumzo yetu haya katika darasa hii. An Ibni Umar, tumemweleza Sayyidina Abdullah ibn Umar ni nani? Ni sahaba wa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Asema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rahma na amani ziwe juu yake, qala, alisema, Umirtu, nimeamrishwa, an uqatila nnasa, nipigane na watu. Wengine wanatafsiri makosa, an uqatila nnasa, niuane na watu. Hakuna maana hiyo. Angesema an aktula nnasa, hii ingelikuwa kweli, maana yake ni kuwaua watu, lakini la, hadithi hii imekuja an uqatila nnasa, nipigane na watu, na tutakuja kuelewa baadaye kwa nini Mtume Muhammad azungumze maneno haya. Na annas katika mazungumzo haya sio watu wowote. Kwa hivyo ukichukua maana ukayatafsiri vile yalivyo utapotea, lazima uwe na talaki. Kwa hivyo annas tukielewa katika lugha ya Kiarabu, sawa ni Muislamu sawa si Muislamu, ni annas madamu ni mwanadamu. Je, Mtume Muhammad anapigana hata na Waislamu? La hasha wakalla. Je, alipigana na kila mmoja? La hasha wakalla. Kwa hivyo alulama wanatueleza umirtu an uqatila nnas, hawa wanaopendelewa hapa ni kufaru Quraishin, ni wale washirikina na makufar wa Kikureishi waliokuwa katika Gulf of Arabia. Na tutakuja kuelewa kwa nini Mtume Muhammad ayazungumze mazungumzo hayo. Akasema nimeamrishwa nipigane na wao hatta yashhadu an la ilaha illa Allah. Sharti ya kusimamisha mvutano baina yetu sisi na wao ni an yaqulu au yashhadu an la ilaha illa Allah, wapige shahada. Na tulieleza hapa katika zile hadithi zinazotaja shahada kama buniya lislamu ala khamsin, na pia hadithi ya Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam, akhbirni anil islam, tukaelewa kilma cha shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah. Shahada maana yake ni ilmu, ndio maana we say we bear witness. Bearing witness ni ilmu. Hawezi kuwa shahidi na haukuwa katika tukio, wewe utakuwa ni shahidi bandia. Lakini when you bearing witness, unapochukua shahada kuwa unatoa ushahidi kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, unao dalili? Naam, na zile dalili ndizo zinazokufanya wewe to bear witness. Ni zaidi ya ilmu. Shahada ni ilmu, lakini shahada ni zaidi ya ilmu, kwa sababu unaweza kuwa na ilmu na usiamini hiyo ilmu ama usipate ilmu. Ama shahada huwa alilmu wa huwa al-i'tiqad. Ndio maana katika tafsiri yetu tunasema huwa ni kusema kukiri kwa moyo, yani iqrar, kukubali kwa moyo wako na kutamka kwa ulimi kwa yule anayeweza, kwa yule ambaye kama Mwenyezi Mungu katika hawas, hisia zake ziko sahihi na anaweza kutamka. Kwanza kuingie ma waqara fil qalb, ikite katika moyo wake, kisha atamke kwa ulimi wake. Ingawa katika baadhi za riwaya ay yaqulu hatta yaqulu, katika baadhi ya riwaya sio shahada mpaka waseme. Na hili tutakuja kuelewa kuwa kalimatu shahada ni neno zito sana, yani kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni neno ambalo lina uzito mkubwa sana. Tutakuja kuelewa katika baadhi ya shuruh za wanazuoni ambao tunawategemea katika kueleza haya mazungumzo ambayo tunayasoma kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam. Kwa hivyo hata yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kuingia katika Uislamu, na hili tushalieleza, haitoshi wewe kuswali, haitoshi wewe kufunga. Kuingia katika Uislamu ili swala yako iwe sahihi na saumu yako iwe sahihi, mlango mkubwa na akaunti yako ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Kwa hivyo anayesilimu lazima haya matamshi yawe yamekusanywa. Hata baadhi ya wanazuoni wanasema Kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kwa anayesilimu haitoshi, mpaka aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, kisha baadaye akisema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah itaweza kuswiki. Kwa hivyo kalima cha kwanza, neno la kwanza ambalo anafaa kulisema mtu anapoingia katika dini ya Uislamu, yani kusilimu, kupatikane neno ambalo limekusanya maana yote, nayo ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Wa yuqimu sala, wasimamishe sala. Tulieleza kuna tofauti ya kusali na tofauti ya kusimamisha sala. Wanaosali Mwenyezi Mungu amewalaumu katika Qur'an, akasema fawailun lilmusallin, ole wao wale ambao kwamba wanaswali swali, alladhina hum an salatihim sahun, wale wanaoswali swala zao huzisahau sahau. Ama alladhina yuqimuna salata, ama wale wanaosimamisha sala biarkaniha bishurutiha bikhushuiha, kwa wale wanaosimamisha sala kwa nguzo zake, kwa masharti yake, kwa nidhamu yake. Sala yenyewe huwa inawaombea Mungu. Sala ikawaambia hafidhakallahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama vile ulivyonihifadhi. Kwa hivyo utamuona mtu picha yake hapa anaswali, yasujudu, lakini pengine hakusimamisha sala, hana khushuu katika sala yake, hana masharti ya sala yake, hajui nguzo za swala yake. Huyu atakuwa yuwaswali tu bendera fata upepo, na ndio Qur'ani ikawalaumu ikawaambia fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, sala yao ni ya ria, sala yao ni ya kujionyesha. Alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Hawa wamelaumiwa na Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ameamrishwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam apigane na kufaru Quraishin wa mushriku Quraishin mpaka watie ama watamke kalimatu shahada, kisha baadaye waqimu, wasimamishe sala, wayutu zakata, vile vile na watoe zaka. Fa idha faalu dhalik, wakilifanya hilo, kwa maana wamepiga shahada na wamesimamisha sala na wakatoa haki ya zaka ya mali yao, anatuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, asimu minni dimaahum, hao sasa ile damu yao inakuwa imehifadhiwa, ina isma. Haufai kumwingilia mtu ambaye amepiga shahada na amesimamisha sala na ameelekea qibla. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema man akala dhabihatana, yule ambaye kwamba man salla salatana, yule atakayeswala swala yetu, swala aloitoa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wastaqbala qiblatana, akaelekea qibla yetu Alkaaba, wa akala dhabihatana, na akakula kichinjo chetu, fahuwa almuslim, huyo ni Muislamu ambaye ni haramu heshima yake, ni haramu damu yake, ni haramu kuudhiwa. Na haya ni maneno yako wazi katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi assalatu wassalam, kuwa mtu anapopiga shahada tayari ashaingia katika innamal mu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Tena ikhwa hii ina nguvu kuliko hata undugu wa kuzaliwa, kwa sababu ni iman. Kwa hivyo ukimpata ndugu yako, ni ndugu yako kwa kuzaliwa na ni ndugu yako pia kwa kuwa ni imani, ana nguvu mara mbili. Lakini wa kutangulizwa ni innamal mu'minuna ikhwa. Wakilifanya hilo, asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqqi lislam wa hisabuhum ala Allah, hawa watahifadhiwa, Hawatofanyiwa chochote na isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Amefanya makosa ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu itamfanyia kama ni kisasi ama atafanyiwa penalties zile zilizowekwa katika Uislamu. Ni Muislamu amekwenda kuiba, atakatwa mkono. Ni Muislamu amekwenda kuzini, kama hajaoa ama hajaolewa atapigwa mboko 100. Kama ni Muislamu ambaye amekwenda kuzini na ni muhsan, tayari ashaoa na ameolewa, huyu sasa atakuwa analeta ufisadi katika ulimwengu. Kinachokuzuia wewe kuoa ama kuolewa ni nini mpaka uingie katika mlango wa uzinzi? Kwa nini? Kwa hivyo hawa sheria ni kali kwao, ili kusifanyike uchafu kama huo, ambapo ni ikhtilatu nasl katika almaqasid alsharia, katika objectives za Kiislamu za sheria, miongoni mwake ni hifdhu nasl, ni kuhifadhi kizazi. Ni ndio uzinifu ukaharamishwa, kwa sababu kunapopatikana uzinifu unachanganyika uzazi, hajulikani huyu mtoto ni wa nani. Sisi tunamwita mwana wa haramu, hajulikani baba yake ni nani, na ni makosa, kwa sababu yule kijana kuna haki kadha wa kadha anazikosa katika maisha yake kwa sababu ya makosa ya baba na mama. Kwa hivyo haya ni masala utakuja kuyaona hata akishasilimu mtu akasimamisha sala yake akatoa zaka, kinachobakia illa bihaqi lislam, kuwa akifanya makosa atahukumiwa na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao kubwa itakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale wanaodhania kuwa Uislamu unalazimisha watu kusilimu, maanake ukisoma dhahiri ya maneno haya utaona kana kwamba Uislamu unawalazimisha watu kusilimu. Umirtu, nimeamrishwa. Na Mtume Muhammad anaposema umirtu, amri yake inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwingine anaweza kumpa amri Bwana Mtume Muhammad isipokuwa ni Allahu Jalla Jalalu. Kwa hivyo umirtu ni amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau sahaba atasema umirtu, ile amri yake itakuwa inatoka moja kwa moja kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ama tabi'i, yule ambaye kwamba si sahaba, anaposema umirtu, kunaangaliwa, je, kuna dola ya Kiislamu kwa maana khalifa mahali anapoketi, wilaya anapoketi, je, kuna gavana wa kisheria wa hakadha. Akilizungumza hilo na ikawa kuna viongozi wa dola, inakuwa ile amri umirtu ni amri imetoka katika viongozi wa dola. Na hata kama ni kiongozi wa dola, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametueleza la ta'ata, hakuna kusikiliza ama kutii amri kwa yule ambaye kwamba amekuamrisha kumaasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa viumbe. Kwa hivyo ikiwa amri imekuja na amri yenyewe inachukuana na sheria, sawa ni mzazi wako, sawa ni bosi wako, sawa ni kiongozi wako, utaangalia maamrisho yamekuja katika misingi ipi. Ikiwa ni katika misingi ya sheria ya Kiislamu, samaan wa taan, wewe kulitii na kufanya ile amri ni moja kwa moja katika jambo ambalo kwamba inakulazimu katika sheria. Lakini ikiwa amri ni kinyume na sheria, inagongana na Qur'ani na Sunna, la, hatuwezi kufata, kwa sababu tumesema amri ya Mtume Muhammad ni amri ya Mwenyezi Mungu. Tabaan, Mwenyezi Mungu atamwamrisha lilmaslaha, na Mtume Muhammad atawaamrisha masahaba lilmaslaha wa hakadha. Na hivi ndivyo wanazuoni walivyozungumza katika suala la umirtu. Kwa hivyo Mtume Muhammad umirtu ni kuwa ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameamrishwa kitu gani? An uqatila nasa. Hili neno kama tulivyotangulia kusema, qatala sio qatala.
Qatala ni kupigana, na kupigana kwenyewe katika lugha ya Kiarabu ni musharaka, ni kushirikiana upande huu na upande huu. Yani hawezi kupigana wewe mwenyewe umekwenda tu, ukiwavamia watu, hiyo haitwi mukatala, haisemekani kuwa ni mapigano. La, wewe umewavamia watu, umewapiga, kwa hivyo umekwenda kuwaua wao. Na hadithi haikuja hivyo. Hadithi imeonyesha ni musharaka baina ya sehemu ya watu ambao ni aada, ni maadui, na baina ya watu ambao wako katika self defense. Kwa hivyo haya maneno ukiyatizama, ikiwa haukuelewa vizuri, utaona Mtume Muhammad ni kama anapigana na watu hata yashhadu, mpaka wasilimu. Kwa hivyo anawalazimisha kusilimu, wakisilimu ndio hakuna vita. La, maneno hayako hivi. Na unaposoma historia ya Uislamu na ukasoma hadithi mbalimbali na ukasoma aya za Qur'ani mbalimbali, utakuja kuona la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy, kuwa hakuna kulazimishana katika dini. Tayari haki iko wazi. Wewe kitu kilichoko kwako ni balligh, ya ayuha nabiyu balligh ma unzila ilayk. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kitu alichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, balligh ma unzila ilayk, fikisha tabligh ulichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekwambia fanya kitu fulani, fanya, balligh ma unzila ilayk. Lakini kuwalazimisha watu kuingia katika dini ya Kiislamu, la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Na haya maneno subhanallah, kwa wale vijana ambao pengine hawakuwa na sanad al-muttasil, hawakusoma kwa mashekhe, wamesoma hadithi juu juu namna hii na wakawa wana hamasa, utakuja kuwaona lilasaf wanatuambia wewe ukipambana na mtu si Muislamu, kanyaga, nyang'anya, chukua haki yake. Makosa. La ikraha fi dini, iko wazi. Na hadithi hii kama umeisoma, umeisoma makosa. Lazima uelewe nini maana ya mazungumzo ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Na hapa kabla sijaenda deep zaidi, angalia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha wallahu sami'un alim. Kwa vile tumesema kufaru Quraish, kwa hivyo jamaa wenye hamasa watakwambia yule ni kafiri. Kwa hivyo ni matamshi lilasaf hatujatizama kwa uzuri. Taban yaweza kuwa ni hakika, naam, lakini ni kalimatu haqqin urida biha albatil. Hivyo yule ni kafiri. Na hapa kidogo nataka mniazimi mabongo yenu, nazungumza kidogo logic ya juu sana katika ilmu al-aqida. Yule tunayemnyoshea mkono tukisema ni kafiri, nini maana ya kafiri? Kafiri katika mtizamo wa kisheria ya Kiislamu ni mtu alomkanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio kafiri. Kafiri kwanza. Kwa hivyo wewe ambaye haukubali Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wewe kwangu ni kafiri. Wewe ambaye haukubali Uislamu, wewe kwangu kama Muislamu ni kafiri. Ni maneno ya haki. Na yeye na dini yake, yeye pia ana dini yake, lakum dinukum waliya din. Yeye katika mtizamo wake ananiona mimi ni nani? Ni kafiri, kwa sababu siamini dini yake. Na ndio tutakuja kumuona Firaun. Haya maneno yasikizeni kwa uzuri. Alipokuwa anamjadili Sayyiduna Musa alayhi salatu wassalam, Sayyidina Musa alipotoka baada ya kufanya kosa fulani Na akashtakiwa, akaenda baada ya miaka fulani akarudi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashampa maamrisho. Amefika katika uwanja au msitu, inni anastu naran, nimeona moto, naweza kwenda kupata katika moto ule, pengine nikapata mwenge ukatusaidia kutembea katika msitu mkubwa, au nikapata watu wakatuguide. Akifika pale, nudia ya Musa, ewe Musa, ikhlana alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Yakaja maneno akaambiwa, idhhab ila Firaun innahu tagha, tunakutuma nenda kwa Firaun. Kwa hivyo Musa sasa anarudi kwa Firaun, anataka Firaun awe Muislamu. Waqula lahu qawlan layyinan, na wewe Musa na ndugu yako Harun mwelezeni Firaun maneno mazuri. Ndiyo ni mjeuri, lakini zungumzeni naye kwa uzuri. Akisema rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, Mwenyezi Mungu nifungue kifua changu, nitapambana na mambo, na nifanyie mambo yangu yawe mepesi, na nipe fasaha katika ulimi wangu ili watu waelewe ninachokizungumza. Alipopambana na Firaun, Firaun anamuuliza awalam nurabbika fina walida, wewe si tumekulea kwetu tu, ulikuwa mdogo hapa, umetupwa katika mto kule, hauna baba hauna mama, tukakulea tukakukuza, ukawa wewe wajulikana ni mtoto wa mfalme. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min alkafirin. Firaun anamwita Saidina Musa, wewe ni kafiri. Haya, wewe ukiitwa kafiri utakubali amo? Firaun anamuita Musa, wewe ni kafiri, wewe tumekulia kwetu, ukaleleka, ukawa ukakua, wa fa'alta fa'alataka allati fa'alt, kisha ukafanya mambo yako pap, ukapotea. Wa anta min alkafir, ile hali ya kuwa wewe ni kafir, bimaana dini yake Firaun yeye Musa hakukubaliana naye. Kwa hivyo yeye Musa kwake ni kafiri, na hivi ndivyo ilivyo. Mimi nikimwita mtu asiyekubali dini yangu kafir, ujue na mimi kwake ni kafir hali kadhalika. Na hata Qur'ani ilivyokuja, angalia haya maneno, faman yakfur bitaghut, angalia maneno, faman yakfur bitaghut wa yu'min billah, yani wewe ili uwe mu'min wa Kiislamu lazima uwe kafir bitaghut, yani usiamini wasiokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukanushe, upinge wanaoabudiwa asiyekuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akasema faman yakfur, ay man kana kafiran litaghut wa yu'min billah, na akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa. Kwa hivyo hili neno, maneno haya kuyasema ni kuwa tunapotaka kuzungumza na watu kuwaleta katika dini, huyu Firaun ni kafiri sana, bali ni mtu mjeuri sana, lakini Qur'ani inatuambia waqula lahu qawlan layyinan, Musa na Harun, mwelezeni Firaun maneno mazuri. Wewe hauto expect mtu kuingia katika Uislamu kwa kumwambia wewe kafiri, ingawa ni kweli. Je, yeye akikuita wewe kafiri utakubali? Unafaa ukubali, kwa sababu hauamini dini yake. Kwa hivyo kafiri na kafiri wazungumza. Haya maneno kidogo ni mazito katika kualika watu katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Na ndio ilipokuja da'wa ya Uislamu katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaita kwa majina mazuri, ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, enyi mliopewa vitabu, all the people of scriptures, maneno mazuri, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika maneno ambayo ni sawa sawa baina ya sisi na nyinyi. Ikaja dawa.
Alla na'budu illa Allah, tusiabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe na chochote, wa hakadha. Na vitabu vyao vimeeleza mazungumzo kama hayo. Kwa hivyo wewe kutaka kumuongoza asiyekuwa Muislamu usimwite kwa jina la kafir, ingawa ni neno la haki. Mwite kwa jina fulani, jua jina lake, mwite kwa uzuri, kwa sababu tunatakikana kuelekezana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wale vijana wenye hamasa wakawa yeyote ambaye kwamba wanakutana naye ambaye si Muislamu, ili aweze kuitabikisha hadithi hii husema ya kafir. Kwa hivyo akimwita kafir, umirtu an uqatila nnasa hatta yashhadu. Kwa hivyo anatoa na dalili, mimi nimeamrisha nipigane nao hawa mpaka wapige shahada waingie katika Uislamu. Tumesema maana hayo sio sahihi kwa sababu tunazo dalili kadha wa kadha inaonyesha kuwa la ikraha fi din, na ukitaka kupekua utakuja kumwona Al-Izz ibn Abdissalam, moja katika wanazuoni wakubwa wa madhhab ya Imamu Shafi'i, ana risala yake ndogo hivi takriban safha 100. Yani unaweza wewe ukaketi kikao cha lisali moja ukasoma. Ameeleza zile ahkam za jihad, ahkam za adifa, na yatosha tu kwa Uislamu vita vote alivyoshiriki Bwana Mtume Muhammad ambazo zinajulikana kwa jina la ghazwa. Kuna fikhi leo inaitwa fiqhul ghazawat, kuelewa Mtume Muhammad strategy yake katika kupanga wanajeshi na katika kufanya self defense. Katika sheria iko wazi sana, ameeleza sheria zake na yatosha katika historia vita vya Bwana Mtume Muhammad aliyoshiriki ghazawat na vita ambavyo aliyotuma watu zinajulikana kama saria. Hizi zote zilikuwa ni self defense. Mwajua marhala ya Makka, al-ahdu al-Makki, ilikuwa ni marhala hauna haki ya kusema lolote. Waislamu, wewe silimu, lakini ukishasilimu kubali kuonewa, kubali kunyang'anywa, kubali kutukanwa, kubali kadha wa kadha, bado sheria ya kujitetea haijaja. Na Mtume Muhammad akawa mara nyingi anaomba, ya Rabbi, ipe nguvu Uislamu kwa kusilimu moja katika hawa watu wawili, Omar bin al-Khattab na Amr ibn Hisham ambaye ni Abu Jahl. Yeye Abu Jahl wenyewe wanavyozungumza alikuwa very intelligent, alikuwa ni mtu very smart, na alikuwa anaitwa jina la Abul Hakam au Abul Hakam, the wise man. Lakini aliposhindwa kuona nuru ya Uislamu, hikma yake ikafutika, akapewa jina la Abu Jahl. Jina lake ni Amr ibn Hisham, very wise. Na upande mwingine kulikuwa kuna Sayyidina Umar bin al-Khattab. Kwa kisa kirefu, Sayyidina Umar baada ya kusilimu alimwelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamuuliza, awalasna ala haqin, je, hatuko katika haki sisi? Naam, tuko katika haki. Kwa nini tunaonyesha unyonge sisi na tuna nguvu ya Rasulullah? Akasema, bado sijaamrishwa chochote ya Umar, bado sijaamrishwa chochote. Huu ni mtihani na watapata rank za juu sana, na ule mtihani wanaopata ili Mwenyezi Mungu aangalie ni nani mkweli katika imani yake. Wakasilimu wakusilimu, wakaadhibiwa walioadhibiwa, wakauawa waliouawa, wakateswa walioteswa. Baadhi yao ni wale kina Al-Khabbab. Mnamsikia Al-Khabbab ambaye alifungiwa mahali, Khabbab akawa anakatwa, yani afadhali mtu akuue, lakini anakatwa kiungo baada ya kiungo. Anaulizwa, ya Khabbab, sasa tushakata vidole vyako, sasa tumeondosha kiwiko chako, wasikie uchungu twakuona unapolia, waonaje tubadilishe wewe tukuache huru, tumtie Muhammad katika kiti chako hicho? Anasema, nikateni sehemu moja baada ya nyingine, wallahi mimi siko radhi Mtume Muhammad mahala alipo mwiba umwingii. Yani hii hali mlioiona mimi nina raha na inshallah nitakufa katika shahada, lakini siko radhi mahali Bwana Muhammad alayhi salatu wasallam alipo adhuriwe hata na mwiba. Imani yao waliokuwa nayo hawa masahaba, na hii hali iliendelea. Sayyidina Umar mkali, Mtume Muhammad anamwambia bado hatujaamrisha chochote. Kwa hivyo wakaonewa waloonewa, wakauawa walouawa, wakateswa waloteswa, kina Bilal bin Rabah, wasomeni. Mtume akaona sasa hali imekuwa tafshan, azizun alayhi ma anittum, ni uzito kwake akiona watu Waislamu wanapata dhiki. Akawaambia sasa nimewapa amri, nendeni katika ardhi ya Habasha. Na hapa tumetaja mara nyingi empires zilikuwa ziko nyingi. Kulikuwa al-Imperatoria ar-Rumia, the Roman Empire, the Persian Empire. Kulikuwa kuna imperatoriyat kubwa kubwa, lakini Mtume Muhammad hakuona mahala pa kutumwa Waislamu wanyonge walokuwa wanakimbilia nafsi zao na uhai wao zaidi ya kuletwa katika ardhi ya Habasha. Na hichi ni kisa kirefu chafaa kuelezwa katika wakati wake, kuonyesha malmiza ni kitu gani spesheli wa Afrika walikuwa nayo, wakatumwa watu waingie katika ardhi ya Afrika, bali wana wa Afrika Mashariki. Maanake sisi tuna mipaka na Ethiopia, ni fakhri kwetu. Tulikuwa na representative wetu anayejulikana King Najashi, ambaye alisilimu na amezikwa katika ardhi ya Habasha. Anasema inna fiha malik, kuna mfalme la yudhlamu ahadun inda. Mkienda katika ardhi ya Habasha kuna mfalme hadhulumiwi yoyote mbele yake, nendeni huko. Na wakaishi Waislamu wengine wakaoa wakazaa wa hakadha. Mtume Muhammad, hali hiyo ya kwanza. Hali ya pili akaamrisha watu sasa ni hijra ila al-Madina, nendeni Madina. Na hii tunazungumza ilikuwa ni strategy da'wiya, it was a da'wa strategic, ni mipango imepangika kwa mikakati, si nendeni tu kiholela. Na ndio takuja kuona Mtume akiingia zake Madina, jamaa wako barabarani wanasoma kasida yao, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai. Walijuaje Mtume yuaja? Walimjuaje exactly yule ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Ni kwa sababu Mtume alikuwa ashatengeneza strategy, washatangulia wasomi, washawasomesha, wamefanya da'wa, Uislamu umekuwa mkubwa. Wakasema sisi hatutaki chochote isipokuwa Rasulullah. Na wakati huo walikuwa wanataka kumtawaza bwana anayejulikana Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ambaye kama ni rasul munafiqin, jamaa tajiri. Wametaka kumchagua kama gavana ama mfalme wa Madina, lakini siku ile wanataka kumchagua jamaa wakapata habari Mtume Muhammad amekuja, wote wakatoka katika mkutano, akasema tutamchagua nani zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa ndipo mahala Abdullah ibn Ubay bin Salul aliingia na kitu, alikuwa ataka ukubwa, yani anataka ukubwa, awe mkubwa zaidi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Aona kana kwamba huyu bwana amekuja kuchukua sehemu yangu. Na haya ni matatizo lilasaf katika da'wa. Katika mambo mengine ni mambo ya kawaida, lakini ni masikitiko makubwa katika da'wa, kuwa da'wa inatakana kupatikane musahama, watu washirikiane, waambizane, wenye elimu washikane mikono, wasaidie, kwa sababu da'wa hii ni kubwa, si mali ya mtu wala si ufalme, ni da'wa ila Allah, na sote ni duat ila Allah. Lakini utakuja kuona baadhi ya mashehe au baadhi za duat wawakanyagia baadhi kwa sababu ya masalihi yao, wakiona huyu bwana akionekana onekana hapa atakuja kutunyang'anya mkate wetu wa kila siku, lila asaf. Au anaonekana na tajiri tajiri fulani akapigwa vita kwa sababu la da'wa ila Allah. Ikhwani fillah, si da'wa ila fulani wala ilani, ni ad-da'wa ila Allah jalla jalal. La budda min almusahama, la budda min almusharaka. Watu wavumiliane, lakini washikane mkono, wapeleke dini ya Mola subhanahu wa ta'ala mbele. Na ndio tumekuwa very weak kwa sababu ya magombano yanayopatikana baina ya viongozi wa dini, mashehe.
Na ni mengi. Mwenyezi Mungu atuongoze, atuhifadhi, aturudishe katika njia za sawa, tuweze kueneza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hisia hii ndiyo alokuwa nayo Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Kwa hiyo bana akaingia chuki, kwa hivyo alisilimu, lakini hakuwa mkweli katika maneno yake. Ndio hapa hili neno la shahada, anayesema shahada, pengine haya mazungumzo ni nukuu, manake ni muhimu sana katika sehemu hii, kuwa anayesema shahada ana hifadhi mbili. Ukisema shahada na shahada yako ikawa ni kweli, jambo la kwanza, asamu minni dimaahum wa amwalahum, kuwa wewe hakuna tena kupigana na Mtume Muhammad. Mujarrad ukizungumza tukasema ashhadu an la ilaha illallah, hatujui batini yako iko vipi. Hii batini yako ni wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukishapiga shahada tunakuchukulia wewe ni Muislamu. Je, ni mkweli ama si mkweli? Hayo ni baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tumeamrishwa an nahkuma dhahir, kile tunachokiona ndicho tunachokihukumu. Ama albatin ala Allah, ya batin ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukaja ukawaona wanafiki ambao walizungumza shahada, Mwenyezi Mungu amezungumza katika Suratul Munafiqun. Madha qala Allah, qalat almunafiqun, nafikiri aya iko hivyo kama sikukosea, kama mtu atanihakikishia mara moja. Nashhadu annaka la rasulullah. Wanafiki walisema sisi tunashuhudia, yani walipiga shahada, wallahu ya'lamu annaka la rasuluhu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Hiyo haya kama utakuwa umeipata utanikumbusha vizuri kama mwanzo nimeanza vizuri. Munafikuna walipiga shahada na wakasema tumeshuhudia kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu lakini mwisho anasema wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Wanafiki ni warongo, maneno yao wameyazungumza tu lakini si kweli. Na ndio hapo utakuja kuona masahaba walipowatambua baadhi ya wanafiki wakamwambia, ya Rasulullah, hawa ni wanafiki na ni waovu. Qur'ani inasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kwa nini tusiwatie adabu hawa? Wanakuja wanachukua siri zetu, wanazipeleka nje, wanajipendekeza kwetu, wanajifanya wanaswali pamoja na sisi, wanafunga na sisi, kumbe hatari yao kubwa ni kuficha, ni kuchukua siri za Uislamu na kuzipeleka kwa aadaul Islam. Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema maneno haya muhimu sana, akasema siwezi kulifanya hilo kwa sababu watu wengine watafahamu makosa, watasema sasa Bwana Muhammad ameanza kuwaua Waislamu kwa sababu mpiga shahada, waswali, wafunga, watoa na zaka, lakini wala yadhkuruna idha qamu ila salati qamu kusala, wakiswali uswali na uvivu sana, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Kwa hivyo shahada ukipiga, jambo la kwanza ni kuwa wewe tayari ushajihifadhi na mali yako wa hakadha, na yule ambaye kwamba imepita katika moyo wake, na kesho siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile anamuokoa kutokamana na moto wa Jahannam. Hadithi hii iko wazi, inna la ilaha illa Allah, kuwa neno la la ilaha illa Allah kalimatun ala Allahi karimatun, ni neno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni neno tukufu sana. Laha inda Allahi makanun, tamko hili lina daraja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hiya kalimatun, na ni neno ambalo man qalaha sadiqan, yule atakayesema akawa ni mkweli katika moyo wake, adkhalahu Allahu ta'ala biha aljanna, Mwenyezi Mungu atamtia kwa hilo neno kuingia peponi. Wa man qalaha, na yule atakayesema kadhiban, ni mrongo, amesema lakini si mkweli, Kama wanafiki Mwenyezi Mungu alivyosema, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, yule atakayesema shahada na akawa ni mrongo, haqanat malahu wa damahu, huyu bado atapata hifadhi. Kwa hivyo kukipatikana pengine mvutano baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yeye anatiwa katika kundi la Waislamu. Walaqiya Allaha, na atakutana na Mwenyezi Mungu ghadan, fayuhasibahu au fahasabahu, atakutana na Mwenyezi Mungu kesho amfanyie hisabu kwa nini alikuwa mrongo katika shahada yake. Kwa hivyo sisi tumejifunza katika hadithi hii mengi, na nataraji yatakuwa yanatosha kwa sababu ya maana mengi. Ni kuwa hadithi hii siyo maana tunawalazimisha watu kusilimu, la, hadithi hii ni maana ya self defense. Baada ya Waislamu kuadhibiwa na kuuawa wenye kuuawa na kunyang'anywa kunyang'anywa, na Waislamu wameshatoka, wengine wamekwenda Habasha, wengine wamekwenda zao Madina. Wakatoka hawa hawa makufar wa Kikureishi wakatuma watu waende zao Habasha. Yani Waislamu wanafuatwa mahala popote walipo, achana nao, wamekuachia mali, wamekuachia ardhi, una nini na uhai wao? Na bado hivyo hivyo wakakwenda zao Madina, wakaenda kuwafata pia Madina, wakawa wanatorora na kutaka kuwaua. Sasa ikakuja aya, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, imekuja ruhusa sana wale waliokuwa wakidhulumiwa katika ardhi ya Makka, wakinyanyaswa, wakiuawa. Sasa imefika wakati wajitetee, wao ni wame, yani oppressors katika other side, so we have to defense for ourselves, lazima tujitetee. Na ndio umirtu an uqatila nnas. Mtume Muhammad anasema nimeamrishwa sasa hivi nifanye self defense, kujibu mashambulizi yoyote yanayotoka kwa hawa maadui. Hakuna Mwislamu kuanzia leo ataguswa tukanyamaza. Hakuna Mwislamu kuanzia leo atauawa tukanyamaza. We will revenge, lazima tutalipisha, lazima we will do the self defense, lazima tutafanya adifa. Na ndiyo maana ya hadithi hii. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhair wa a'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbuhu wa tarda wa a'inna alayhi. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar bimannika wa judika imtinanika ya akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.